Abiria 104 wa ndege ya United Airlines wamelazimika kuondolewa kwa dharura kwenye ndege hiyo aina ya Airbus A319 baada ya bawa la kulia la ndege kuwaka moto wakati wa maandalizi ya safari katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa George Bush, Houston. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Marekani FAA imesema kuwa ndege hiyo iliyokuwa ikijiandaa kwa safari namba 1382 kuelekea uwanja wa ndege wa LaGuardia, New York, ilisimamishwa ghafla kwenye barabara ya kurukia majira ya saa 8:30 asubuhi kwa saa za Houston baada ya tatizo la injini kusababisha moshi na moto. Wahudumu wa ndege walichukua hatua za haraka na kuwaokoa abiria kwa kutumia njia za dharura za kutokea yakiwemo slide na ngazi, na hakuna majeruhi walioripotiwa, ambapo abiria walirudishwa kwenye jengo la abiria kwa kutumia mabasi. United Airlines imesema kuwa iliratibu ndege mbadala kwa abiria waliokuwa kwenye safari hiyo. Wakati huo huo, FAA imeanza uchunguzi rasmi kubaini chanzo cha tukio hilo ambalo limetokea muda na ambao wasiwasi kuhusu usalama wa ndege umekuwa mkubwa baada ya ajali mbili mbaya za ndege za hivi majuzi mwaka huu. Ndege ya shirika la American Airlines iliyokuwa na abiria 60 na wafanyikazi wanne iligongana angani mjini Washington DC na helikopta ya jeshi iliyokuwa imebeba wanajeshi watatu. Hakukuwa na walionusurika. Na huko Philadelphia, ndege ndogo ilianguka katika kitongoji chenye shughuli nyingi na kuua watu saba.